Rondo, matumbo, sima, hiyo ndio tunapika.
Sasa mami, wewe ni nini ilikuvutia ama ulianzaje mpaka ukaanzisha biashara hii ya marondo na vichwa?
Hapo mbeleni nilikuwa napika kabla corona ijaanza. Nilikuwa napika samaki, chapati, sima nini. Lakini sasa vile hii mambo ya corona ilipoanza ikawa sasa ile chakula haiendi sana. Kwa sababu watu wengi wanakula manyumbani, tukaambiwa usikule vyakula hivi hivi. Sasa ndio tukaona hapana, hapa vile mahali kuna mabaa mabaa, tukaona tuanzie kazi ya nyama nyama. Hiyo mwezi wa tatu, I mean mwaka jana ndio tulianza hii kazi. Lakini nashukuru sana hiyo kazi inaenda vizuri. Kwa sababu hii walevi walevi wakitoka huko wanakuja nataka nyama nyama, supu supu, wanapunguza ile mambo ya kulewa lewa. Sasa nimeona afadhali niachilie kazi ya mbeleni nishike hii kazi. Sasa niko na mwaka tangu nianze hii kazi ya hii ya vichwa, marondo nini.
Kwa hivyo wasema kumbe corona, mbali na kwamba corona imeumiza watu wengi, wewe ilikufungua akili ya kufungua biashara nyingine kwa sababu
Kwa akili mpaka nikaona hiyo mambo ya corona nikasema pia afadhali kidogo, lakini nashukuru hii kazi imenitoa mbali. Mahali niko mbeleni si kama saa hii. Na sikuanza na pesa nyingi, nilianza tu na 1,000. Sasa hii nafikiri kazi yangu ina kama 10,000 hivi, hii mali yote nimeweka hapa.
Hebu tuambie mwanzo, wewe uanza siku yako vipi? Haya marondo utoka wapi? Hivi vichwa utoka wapi? Hasa ni bucha ama wavipataje hadi vikufikie hapa?
Napata shida sana kuvipata. Kuna ule ananiletea asubuhi hapa. Lakini kwa mimi kazi yangu naanza saa 9 usiku. Ndio narauka, najipanga, kitambo kafi ianze ile saa 10, niko barabarani mbio, naenda mpaka Malikiti. Huko niko na oda, napewa mali yangu ya karibu 5,000. Nakuja nabwagia wafanyikazi wangu na waachia hapa. Naenda nalala kidogo masaa mawili matatu, narudi tena hapa. Naja kuwasaidia tena, tunaendelea mpaka ile masaa tatu, saa 3 ya kafyu, tunaendelea tena na kazi.